Na tupone kwa jina la Yesu. Tusome Wafalme wa Kwanza 19:19. 19:19. Endelea tu na tutaenda tu Wafalme wa Pili pia. Ni mtu mmoja tu na ni mambo tumejua, lakini Roho wa Mungu anaongea kitofauti. Ni mambo huwa tunasoma. Nilisema neno la Mungu huwa linaakilishwa na Roho Mtakatifu wakati wa kulifafanua, sawa sawa, wakati wa kulielewa. Sasa unaweza soma neno moja hata mara tatu ama Bible mahali pamoja, lakini ufunuo unaletwa tofauti tofauti. Kama leo tuko First King, Wafalme wa Kwanza, ni mambo ya Elisha tu, si ndio? Na Elijah ni mambo yao tu. Elisha ule tunajua mmoja, lakini sasa hapa ufunuo ni tofauti, ambaye Mungu anasema tupange mambo yetu, si ndio? Na ikiwa tutamuona Elisha na njia ya kupanga, hata tukiwa tutaona Elisha kuna mahali anapanga ama Elijah anapanga, basi ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na Roho Mtakatifu vile anasema, lakini kwa leo Mungu anataka tujipange. Haleluya. Jipange kwa jina la Yesu. Panga nyumba yako twende. Panga watoto twende. Haleluya. Panga hii ndoa twende. Hii ndoa ikikaa na chuchuchuchu hapa itatuchelewesha. Si ndio? Ikikaa na tumashida huku itatuchelewesha. Wewe amua usimame na Mungu kwa vyovyote. Haleluya. Ikiwa ni hasara utaingia, ingia hasara basi.
Yes.
Ikiwa ni kuriski unafaa uriski, riski tuone. Ai, umeenda? Oh, muko? Haleluya. Hebu tusomee 19:19.
First King 19:19.
Watoto wangu, hamjaleta mic. Oh my God. Mmejipanga nyinyi twende? Si ni nyinyi nazungumzia.
Nasoma Wafalme wa Kwanza
Tunasoma Wafalme wa Kwanza
19:19.
19:19.
Elisha anaitwa kuwa nabii.
Elisha anaitwa kuwa nabii.
Eliya akaondoka akamkuta Elisha mwana wa Shafati analima.
Yes. Analima.
Hapo palikuwa na jozi 12 za ng'ombe
Kulikuwa na joshi 12 za ng'ombe wanalima.
wanalima. Na jozi ya Elisha ilikuwa ya nyuma kabisa.
Na joshi ya Elisha ilikuwa nyuma kabisa kati ya hizo zote 12.
Basi Eliya akafuta joho lake
Basi Eliya akavuta joo lake.
na kumtupia. Eliya akafua joho lake na kumtupia. Hapo Elisha akawasha ng'ombe wake akamfuata Eliya bio na kumwambia, niruhusu kwanza niende kumpa baba yangu na mama yangu busu la kwaheri.
Yes. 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 Haleluya. Elisha ameanzia kujipanga ama hajajipanga?
Amejipanga.
Ameanzia kujipanga. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema saa ile Elijah alifika kumuona Elisha, na vile Mungu alikuwa amemwambia ukisoma kutoka juu sasa utaelezwa vile ameenda Elisha amekuwa akilala, ameamuka, mara amesikia sauti, sasa rudi, nenda katafute mtu anaitwa Elisha, muwekelee mikono, fanya vitu hizo zote, utasikia huko juu. Lakini hapa sasa kwa sababu safari hii ni ndefu, anasema hivi, alipofika pale, praise the Lord, akavua vazi lake, akalikokota hivi, akalisokota, akamrushia Elisha. Lakini papo hapo, kuanzia hapo, haleluya, Elisha ameanzia kujipanga.
Amen.
Praise the Lord. Ameanzia kujipanga.
Yes.
Yes. Ameanzia kushughulikia ng'ombe. Hizi ng'ombe naziweka wapi? Hizi vitu naziweka wapi? Kwa sababu nataka kumfuata. Haleluya.
Amen.
Hebu soma tena. Basi
Basi Eliya akafua joho lake na kumtupia.
akavua joo lake na kumtupia.
Hapo Elisha akawaacha ng'ombe wake
Hapo Elisha akawacha ng'ombe wake,
akamfuata Eliya bio na kumwambia,
akafuata Elijah mbio. Amewacha ng'ombe wapi? Wewe umeacha ng'ombe zako wapi? Haleluya. Amewacha ng'ombe. Maandiko yanasema alipo sasa tupiwa koti, alipotupiwa koti akawacha ng'ombe. Iko siku sijui Friday nikauliza hapa saa hii ukiita mtu saa hii umuulize unataka nikupee 10,000 ama unataka nikupee kipawa? Hata wewe fikiria. Uite mtu mwambie nataka nikupee 10,000 ama nikupee kipawa. Anasema Haleluya. Ndio hii sababu sasa unakuta huyu amesikia, ameona vile koti imefanywa, amerushiwa, yeye anaenda kujipanga, atafute mahali ataweka hizi ng'ombe zimuondokee. Haleluya. Sasa ndio unaona saa hii kuna uzito, kwa sababu watu hao hawajajua kubadilishana kipawa na 10,000, kipawa na 10,000. Ah, ye, ye, ye. Kwani wewe uko wapi? Kwani uko wapi? Si hiki kipawa kitafungua mamilioni? Haleluya. Si hiki kitaleta vitu nyingi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ona wakati Esau alibadilishana kipawa yake na Yakobo na ndengu na chakula ya ndengu, ona vile aligharimika. Eh? Haleluya. Si alipeana kipawa, akapewa chakula ya ndengu, akakula. Wazi. Mambo yakawa mazito. Alienda mpaka kwa baba yake akakuta vitu yote imeenda. Wamepigana na ule mtu alipatia laini, kwa sababu anatumia ile laini yake. Alichukua ufasiboni wake na akautumia, akatajirika kwanza. Yakobo alikuwa anaonyesha kondoo hivi zinazaana. Haleluya. Kwa sababu ya ile neema alitoka naye kule. Sasa huyu alichagua ndengu, akachagua. Kwani hamuongei leo ama hamtaki hiyo? Niwaambie tumepanga na tujajipanga. Eh? Sasa niwadanganye niwaambie tuko sawa? Hapana, kanisa haijapata waombaji, ndio wanajikokota. Ukisema tuombeni, wako kwa kujikokota, ni mchungaji anapigana vita tu. Kanisa haijapata mtu ameamua. Wale wengi ni wale bado akili yao iko huko. Ndio maana unakutanisha mtu na kakazi hata apati pesa vizuri, apati pesa nyingi, lakini unataka hapo kakazi Mungu anapanga kamshikilie ili aombe sana, aingie kwa misingi, si ndio? Akiwa kaaka anaanzia kusoma akanisaidii, anaanzia kusoma ili akitafuta kengine. Haleluya. Badala arudi akijua ya kwamba niko kwa misingi na kuna vitu natafuta. Kwa hiyo aka nitakashikilia kwa wakati huu, huku nikimwamini Mungu kwa ajili ya kufungua milango mikubwa. Achukui hivyo, anaanzia kuomba kwa Mungu akielekea huku. Hata kama ni mandazi anapika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kitu kadogo kakushikilia, si Mungu analeta jambo, si Mungu analeta kitu ya kukushikilia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kadogo, kadogo, kadogo. Kanini kakukushikilia. Praise the Lord. Lakini sikuenda niame sasa niseme ha, ningetaka ningeenda huko kabisa, si ndio? Lakini nilijua ukiona Mungu analeta chemichemi hii kidogo kidogo ni ya kukushikilia usiaibike wakati unamwamini Mungu. Mungu hawezi taka uaibike. Haleluya. Kwa jambo lolote, ikiwa kuna misingi anaweka ndani yako, hata kama ni biashara anataka kukuinua ukaifanya biashara kuu, lakini kwanza ataweka misingi, hautaaibika wakati huo. Cha muhimu ni umjue Mungu wakati huo na usimame wakati huo, ujipange. Wakati ule ameongea na wewe siku ya leo tu hivi. Anzia kujipanga hapo hapo.
Amen.
Sasa ni wangapi wanaitwa hata sasa hivi wako na sauti za Mungu hapa, lakini mpaka sasa hivi bado hakuna kujipanga hata kidogo. Si Mungu anakuja kwa mtu amechukua hatua.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani shida zako ziko kubwa kuliko za Ibrahimu? Kukosa mtoto miaka 100. Haleluya. Kwani shida zetu ziko nyingi kuliko za hao watu waliosimama na Mungu na akaja kuwapigania, akawabariki, akawafungulia baraka, wakafurahia, wakasema Mungu ametusaidia. Haleluya. Kwani zimekuwa nyingi kuliko za akina Yakobo walitembea na kwa Labani miaka 14? Akisimama tu akisema lazima niondoke naye. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo sisi ambaye tunamwamini Mungu, shida yetu iko wapi? Najiuliza shida yangu iko wapi? Ni ukisikia sauti haujipangi. Mungu akikuita hakuna hatua. Akisema nataka umtumikie, unafanya ukawaida tu. Huyu maandiko anasema Elijah alipofanya hivi koti yake akarushia Elisha. Sikia zile hatua anachukua.
Elisha akawaacha ng'ombe wake akamfuata Eliya
Elisha akawacha ng'ombe kwanza akaanzia kufuata Elijah.
na kumfuata mbio na kumwambia,
Na kumfuata mbio akimwambia,
niruhusu kwanza niende kumpa baba yangu na mama yangu
niruhusu kwanza niende niambie baba yangu kwa heri,
busu.
La kwaheri, kisha nikufuate.
Yes. Kisha nikuje twende.
Eliya akamjibu, nenda, kwani nimekuzuia.
Eliya akamwambia, nenda kwani nakuzuia.
Basi
Ukiambia mtu hivyo si ataanzia kusema amerudishiwa vibaya. Eh? Ukuje uniambie hivyo nikujibu hivyo mimi sasa. Eh? Na unajua hapa peke yake tuko na makanisa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii peke yake iko na makanisa mengi sana. Si ndio? Alafu ukuja mchungaji akwambia si urudi kwani nakuzuia. Mimi umekuja tu nikakwambia Mungu anasema utumikie na uniambie wacha sasa tu nijipange twende. Ningoje nikwambie rudi. Kwa hivyo ni wewe unafaa kujua vile unafaa kufanya kutoka hapo. Utasema pastor ameniongeza vibaya, pastor anioni kama mtu. Nani amekwambia hiyo yote? Nani amesema hiyo? Amekwambia si urudi kwani nimekuzuia. Na pamoja na hayo yote Elisha haongei kuhusu kuongeleshwa vibaya, haongei kuhusu kujibiwa vibaya, anaenda kuacha, anaenda kufanya lengo lake, anaenda kufanya kwa sababu kuna kitu ameona kimefanyika. Haleluya. Kuna wito amesikia, kuna sauti amesikia. Kuna sauti nyingine unangojea? Hakuna ingine unangojea, ni hiyo. Mungu alisema utulie, ukae hapo mtumikie. Kwani unangojea ingine? Hakuna. Sasa hata anataka kuacha ng'ombe. Haleluya. Si ndio? Anzia kurudi ukisema hizi ng'ombe zitanizuia. Hizi ng'ombe akasema nini?
Basi Elisha akamwacha Eliya,
Basi Elisha akamwacha Eliya.
akairudia jozi yake ya ng'ombe, akawachinja ng'ombe hao na kupika akitumia miti ya nira kama kuni.
Akaenda akarudia zile ng'ombe akachinja. Tuende hatua kwa hatua. Akaenda akachukua zile ng'ombe akachinja. Mungu amesema mjipange, tujipange kwa sababu hatutaacha huku hakujakamilika, tufikirie tunaenda kufanya mambo mengine. Hii ndoa lazima itakuwa imekamilika. Hiyo nyumba yako itakuwa imesimama.
Amen. Amen.
Tukianzia kwenda kusimamisha za wengine.
Amen. Yes.
Yes, na sio ati mimi pastor nitakuwa nasimama tu ati napanga kila kitu. Si kuna kazi yako.
Yes.
Si kuna kazi yangu.
Yes.
Na kuna kazi ya Mungu.
Yes.
Praise the Lord. Sasa kazi yetu sisi watatu tufanye vile inafaa.
Amen.
Hautaacha huku kwa hii nyumba ukiwa na maaibu.
Amen.
Hautaacha hiyo nyumba ya matope hapo unataka kwenda kwenu. Kama kwenu nyumba ya matope, hautaacha ikiwa hapo. Hiyo tunaibomoa leo kwa jina la Yesu. Na tunaweka hapo. Hata kama kuna kijana alisoma huko na hana kazi, tumuitishie kazi, siuombe hapa.
Yes.
Siuamini Mungu haya madhabahu. Na anasema umefika, utangaze kwa jina la Yesu, ndugu zangu watapata kazi. Kama hakuna waliosoma wa connect na laini ya business, biashara unaweza fanya tu.
Amen. Yes.
Mungu anaweza kusaidia na akupe hekima ili uanzie kuuza mayai na uanzie kusupply mayai tauni yote.
Amen.
Haleluya. Ukiendea na watu wanachukua na unapata na unapewa hesabu na unapiga jioni unaenda nyumbani na shilingi 200,000 ama 100. Na ukiunganisha utajengea mama nyumba ya milioni 5. Haleluya. Utajengea baba kanyumba hapo kwa milioni 3.
Amen.
Halafu sasa utoke ukienda kusema Bwana Yesu anaweza, Mungu anaponya, Mungu anabariki. Huyu ako wapi? Nigusie huyu wewe unakaa hapa. Haleluya. Ameshalia na wewe unaniaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sasa hivi Mungu anasema nimesema nini? Ona? Ona? Hiyo pepo ishindwe kwa jina la Yesu. Nikuachilie usikie vile Mungu anasema. Sasa huyu amefungwa mpaka asisikie. Na anaweza kufanya. Haleluya. Mungu anasema tujipange. Haleluya. Yeye hajakataa kutuinua, yeye hajakataa kutubariki, ni sisi hatujaamua. Hapo tunasikia Elisha alipoitwa tu, Elisha alipoona saini ya kuitwa tu, amekimbia kuchukua hizi ng'ombe na kukatakata, kukatakata ili ng'ombe zisimzuie. Anasema nikachukua zile ng'ombe nikakatakata nikachinja. Akafanya nini? Akapeleka nyama wapi?
Akawachinja ng'ombe hao na kuwapika akitumia miti ya
Na akawapika hao nyama akitumia
nira kama kuni.
miti ya nira, yani zile vitu alikuwa analima naye, si nira ni hii.
Yes.
Sasa hizo vitu alikuwa anatumia kulima naye hapa ndiye alifanya kuni. Kwa hivyo alimaanisha hakuna kitu anataka kubaki nayo. Haleluya.
Amen.
Asije akasema wacha ni akafika huko akasema niliacha nira zikiwa pale, wacha nikatafuta tu ng'ombe peke yake, si ndio?
Yes.
Akatumia hizo nira akaweka, si zinakuwa miti kubwa mrefu, alafu iko na mashimo.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu anachukua hatua inayofaa, anajipanga kwa sababu ya kumfuata Mungu. Mtu asipofika mahali kama hapo pa kuamua na uamuzi ulio na uwezo kiwango hiki, atawezaje kufika kule alikuwa ameahidiwa? Eh? Mtumishi akikosa watu wa aina hii walioamua, si atasimama tu peke yake? Ndio sema nikuombee kwa jina la Yesu. Ni shida gani? Hakuna mtu anaona muujiza, si ndio? Nani anasema hana muujiza? Ni mwenye muombee leo. Nani? Nani anasema hajaona? Hata kama mjashuhudia leo, ni vile mnataka tu, si mambo gani? Huyo amesema vile Mungu amefanya. Kama nyumba haikuwa na curtain, mlango. Haleluya. Amesimama kwa sababu ya curtain ya mlango. Hey. Alafu na wewe ndio unasema unacheka kidogo, unasema kwani amesema curtain? Kwani alikuwa nayo? Sasa Mungu ametenda. Haleluya. Sasa ndio unakuta mambo mengi Mungu anawafanyia hamsemi, kwa sababu si unatarajia magari, si curtain, unapewa hata vitu kubwa kuliko curtain na usemi. Si unangojea ingine, unangojea sijui Mungu anaangalia tu anaona, oh, hawa ni wale watoshekangi. Si ndio? Hawana shukrani. Ona huyu tutaenda safari. Haleluya. Yes, anasema hey, siku nyingine nisikia sema Mungu amenipea karai. Si ndio? Thermos. Siku nyingine akasema thermos nimepata. Wewe unaweza shuhudia thermos. Si ulizoeana na thermos? Ikivunjika unaenda kwa duka. Haleluya. Eh? Ikivunjika unajua hata kama uko na tatu. Hii ikivunjika unasema haisuru kitambo nitumie hizi mbili, nimenunua hii. Kwa hivyo huwezi simama hapo useme nimebarikiwa na thermos. Haleluya. Haleluya. So kumaanisha Mungu ametenda. Mungu ameniambia huyu akiongea naona kweli ushuhuda ndiye huu. Mungu anatuinua. Mungu anatusaidia kwa madogo na makubwa. Mungu anatusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka ushuhudie gari na umekataa kushuhudia thermos. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu anaangalia anaona vile anaenda na vile unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio hii, si ati kuna shida, si ati Mungu hafanyi. Sema tu, simame leo uone Mungu akitenda. Sema, simama. Hata yule ako na wiki moja sasa anasema Mungu amenisaidia. Mungu amenipigania. Haleluya. Nilipofika tu hapa Mungu amefanya. Sasa mambo ya hapa hayo yameisha. Kila Mungu anataka ni tujipange. Na wewe unataka kufikiria utaacha hiyo ndoa ikiwa na shida. Wengine wanasema sitaki hii, nataka ingine. Ingine gani? Hiyo hiyo tu ndio yako, ni vile utaomba. Ikiwa magoti yatatoka ngozi hapa ndio ipone, ni ngozi itatoka. Haleluya. Lakini si ukimbie kusema eti nataka ingine, uanzie kuingia kwa hiyo ingine ya mwenyewe anaomba magoti iko imefura. Eh? Hiyo unataka kuingia mwenyewe analia tu, si ndio? Ukiingia hapo uharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa kumwamini Mungu. Ikiwa ni hiyo haki yako itafura, ndio Mungu atende. Sasa uamue, usimame. Huyu ndugu anachukua hatua saa hiyo. Haleluya. Anaanzia kuchukua mamiti ya ng'ombe zake hizi, alafu amekatakata na anachinja na anapikia jirani. Anapikia watu, kuleni hizi ng'ombe. Kwa sababu gani? Nimeona nimeitwa na Elijah. Nataka kumfuata. Sasa anataka kufuatana na ng'ombe afuatane na kipawa. Eh? Na ng'ombe ni 12. Kumi na ngapi? 12 times 100,000 pa ng'ombe moja. Ng'ombe za zamani zilikuwa kubwa sana. Si kama hizi za saa hii. Eh? Ng'ombe moja 70,000, 70,000 times 12. Ni pesa ngapi hizo Elisha aliamua kuacha mara moja? Eh? Milioni 1 aliangalia hapa na hapa, si ndio?
Yes.
Akakatakata apee watu, kuleni hizi nyama. Ni nini? Nimeitwa na mtu huyu na ameenda hata ameniambia aningojei. Eh? Sijui alimuona wapi, alikimbishana naye wakati alikatakata hizi ng'ombe na akatafuta Elijah. Elijah akakimbishana kumtafuta kumwambia sasa anataka nisahau na pande hii. Sasa ukiingia kwa Mungu na kuna vitu unakumbuka.
Na kuna mambo ya zamani hujatoa, na kuna mambo ya mbeleni yako kwa akili. Mara tu unaomba, mara tu akili hiyo inakuja inakuletea hiyo kipicha. Haujakubali uoshwe na damu ya Yesu, ubadilike uwe kiumbe kipya. Ukubali Yesu, useme nimewacha ya zamani, sasa ndio nimeingia kwa mapya kwa ajili ya Mungu ambaye ananiita. Mungu mwenyewe amekuchagua, amekufanya usher, amekufanya mama, amekufanya mzee, amekufanya kijana, amekufanya mtu wa kuimba kwaya. Haleluya. Ndio nasema ni ofisi ingine gani hiyo unangojea kama sio hiyo Mungu amekupatia saa hiyo, hata kukupea neema ya kuingia kwa madhabahu. Hapo ndipo unajijua, hata umejua kuomba, hata huko unajua kuomba. Sasa unaweza omba 10 20 minutes bila kusema, kunyamaza. Si hii ni neema Mungu anakupatia? Anakuambia wachana na haya ya zamani, nifuate hapa, niko na vitu kubwa. Haleluya. Kwa hivyo Elisha anasema sitacheleweshwa na ng'ombe na huku naitiwa kipawa. Anajua akishika hii ako na ng'ombe zaidi ya milioni.
Amen.
Haleluya. Sasa watu wanakimbishana zile vitu hazina umuhimu, si ndio? Yes. Wanakimbishana yale mambo hayana umuhimu, wanaacha yale muhimu. Anasema jipangeni, kwa sababu hatutaenda tuache huku kunaharibika. Tutaenda tukisema tuko sawa. Si ndio, my son? Mungu kila anataka tu ni uongezee maombi na upendo wake. Sasa unaweza kuwa mawazo yako yako nusu pande ile, nusu pande hii. Sikuharakishi, enda polepole utafika, lakini chunga usichelewe. Chunga usichelewe, kwa sababu sasa kama niko hapa nianzie kulilia Mungu, nimwambie Mungu, niruhusu tu watu hao wasinicheleweshe. Ndio. Niruhusu tu watu hao wasifanye nini? Wasinicheleweshe. Kwa sababu sasa mimi saa hii nilipewa hii ahadi ya kuja Eldoret 2017. Na imagine jina tu niliandikiwa Eldoret. Hivyo tu, hivyo tu mbele ya kanisa tu. Na hata nilipoenda kuambia mchungaji vile nimeona, hakuniona mambo kwa anga yangu, majina mambo ikinitokea, sauti za ajabu ajabu zinaniongelesha. Hapo sasa sitaki kupoteza muda, nikaanzia kuambia Mungu, niko tayari mimi, niko tayari vile unataka nitafanya. Niko tayari. Nikikaa hapo kusema nijifunge hapo, nitaenda kama ni ule wa Ninewi, ni nani? Kama Jona. Sitaki tusumbuane kama Jona. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa wakati huu nililie Mungu, nimwambie Bwana, sasa mimi na nilitii sauti yako na nilichukua hatua vile inafaa. Kwa nini nichelewe hapa? Kwa nini nikae nikichelewa? Ni nini Mungu atafanya? Ataanzia kubadilisha mwenye atafaa afanye, akileta mwenye anafaa anafanya. Kwa nini wewe ubadilishwe? Ni nini hauna? Mikono mbili, miguu mbili? Haleluya. Ni nini hauna ndio ubadilishwe? Ama unapobadilishwa unapelekwa wapi? Huko unatarajia upelekwa ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama mtu akiingia kwa nyumba ya Mungu ako na mambo ambaye anataka ya mahitaji ya maisha yake, anakaa na mahitaji hayo mwaka moja akilia tu, "Oh Mungu, shida yangu hapa, Baba, shida yangu hapa." Kwa nini nisisimame na Mungu nimwambie Jehova, nimeingia kwa nyumba yako na kile umeniitia kufanya ndio nataka kufanya saa hii. Kuanzia leo niko mbele nikiongoza kazi yako. Ukija saa hii upatie mtu ako na mahitaji, kumwambie kuja kwa kwaya. We! Hata imbia Mungu, ule wewe, ule, nikwambie Mungu anataka umuimbie kwaya tu peke yake, basi utaona. Ni lini? Ni Saturday peke yake utatafuta nafasi, huwa unakuja, unaimba na wengine, ndio Sunday unawakilisha Mungu vizuri. Wewe, Pastor, sijalipa nyumba. Pastor, kwani hii nyumba tutalipa mpaka tuanguke? Haleluya. Unasikia sasa? Amekataa kukatakata ng'ombe, si ndio? Pastor, mtoto ako shule. Haleluya. Hata mimi nilikuja na wangu akiwa shule. Haleluya. Amen. Tuko pamoja?
Yes.
Mtu wa kuchukua hatua hizo za ako wapi? Saa hiyo Mungu aanzie kumtumia. Mungu aanzie kumletea mambo makubwa, akimwambia ofisi yako ni hii, wewe utatumika hivi, mnaenda mbali, akunendee mambo makubwa, sababu umeamua kuchukua hizi ng'ombe kwanza. Ni mambo gani yanakuzuia? Ng'ombe gani zinakuzuia? Ni ng'ombe gani uko nazo? Ha? Zako ziko wapi? Ha? Kuna ng'ombe? Kama unalia kazi, hiyo ndio ng'ombe yako. Eh? Haleluya. Si unasema hii ng'ombe inanizuia? Mtu anakwambia nitatumikia Mungu lakini kwanza Kwanza unapea Mungu masharti, kwanza unipe kazi, si ndio? Ndio nikutumikie. Ni Mungu unaambia hivyo? Ha? Na wale hawana wakufe, na si ni wake wote?
Yes.
Na si wanakula na wanakunywa?
Yeah.
Wewe wacha kuongea vitu kama hizo, kama umeitwa wachana na ng'ombe. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Fikiria vizuri usikie ni nini hii Mungu anataka umfanyie vizuri kuanzia saa hii. Ni mambo gani haya Mungu anataka utumike kwake bila kunung'unika? Ni mambo gani haya Mungu anataka ufanye bila kuhangaika na bila wasiwasi? Utulie kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja?
Yes.
Yes. Angalia sasa. Kwa sababu gani? Niko na mtu hapa hataki kukatakata ng'ombe. Ule anafaa keti labda kwa nafasi hiyo saa hii anatafuta kazi. Swali ni je, hiyo sio kazi? Labda yule ambaye anafaa kwenye nafasi hiyo saa hii aifanye vile inafaa, ndiye ananung'unika akisema kweli kwa sasa ako na mambo mengi kwa kichwa yake. Aidha analilia ndoa, aidha analilia mzee, aidha analilia mama, aidha anafikiria kuhusu watu wao. Kwa hivyo akili haiko wapi? Lakini vitu vyote tuko navyo, church tuko na kila kitu. Ona vile Mungu anasema saa hii na siku ya leo, ufikirie kidogo, uone sasa kuna mahali kuna kasoro kwa watu hawa ambao hawajakubali kujipanga, hawajakubali kuwa tayari kwa sababu ya kwenda. Hawako tayari twende, hamuko tayari. Nani ako tayari twende? Nani akasema niko tayari leo, niko tayari twende? We, na usinisumbue kwa safari. Usinisumbue kwa safari. Kwa safari tutaenda vizuri tukikanyaga vizuri kama wanajeshi. Sawa sawa?
Yes.
Hatutaogopa. Tutatembea na ujasiri. Sawa sawa?
Yes.
Tukikutana na maadui zetu wataanzia kutetemeka vile wanatuona tukiwa na nguvu. Sasa hiyo hata kama hatuna nguvu ni sawa. Haleluya. Tunatembea watasema vile tumevaa vizuri na vile ndani wamefunikwa. Haleluya. Haleluya. Tunasema tunaenda kwa jina la Yesu. Hautasema kwanza nifanye hii, nifanye hii, nifanye hii ndio niende, utachelewa. Mungu anataka utumike. Mungu anataka usimame. Muombaji yako wapi? Mtumishi yako wapi? Mhubiri yako wapi? Ako wapi? Pastor ako wapi? Ako wapi mwanabiashara? Asimame kwa nafasi yake aseme huu ndio wakati wangu, iende ifunguke. Anga hii haina shida hii, hata ukiona imekonajua iko hivi. Hii inahitaji kuongeleshwa.
Amen.
Iambiwe waachilia pesa za mtu huyu kwa jina la Yesu. Amekamilika na ndiye huyu ameleta kazi. Haleluya. Hii anga isikie na itii saa hiyo hiyo. Haleluya. Naye mtu huyu kumbe amekamilika, ameundwa, anajua kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na huku ameacha, ameandaa, ametengeneza sasa kwake hakuna kasoro. Hata akiwa sokoni anaambia watu Yesu anaweza. Haleluya. Na kwa sababu anashuhudia akiuza kuliko wao, watamfuata.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Haleluya. Kwa sababu anashuhudia vile anafanya biashara yake inainuka, si watamuuliza kwenu ni wapi?
Yes.
Si watamuuliza kwako ni wapi?
Yes.
Haleluya. Na yeye atawashika mkono awaambie kujeni niwaonyeshe kwetu. Atawaleta GMH.
Yes.
Haleluya. Wakifika watakuta neema ya Mungu iliyojaa, nao watafunguliwa. Lakini mtu huyu hajakuwa tayari, bado kuna kilio, kuna vitu ananung'unikia. Havijakubali sasa ajiachilie aingie kwa hiyo biashara. Kuna mambo ananung'unika hapa kati yake na Mungu, sasa haijakubali apate hiyo kazi. Hajakubali sasa ashike hiyo maiki aseme Yesu anaweza. Haijakubali, bado amezuiliwa kwa sababu hajafunguka. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema tujipange. Leo tutajipanga kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni kuamua, amua.
Yes.
Usimame na Mungu tutumike. Huyu analisi ng'ombe 12 ni mchezo. Yeah? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona uwezo wako hutumii? Si ndio? Uwezo wake hatumii. Angekuwa anatumia uwezo wake huo aseme, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes. Sasa hii nikamwambia sasa hii unafaa kuwa umeniletea karibu na nyundo. Sinajenga. Ungekuwa unaniletea nyundo, nyundo original, sitaki ya kuvunjika vunjika. Ile mzuri nasema hii ni ya kanisa hii. Acha nipeleke hii nyundo smart huko. Hii kazi unafanya ingekuwa tayari imekupeleka mbali. Haleluya. Lakini kitambo nikueleze mambo hayo utaona nitachukua muda. Sasa sikuambia hata kama nimesema tu sababu ninahubiri sasa na Roho wa Mungu ameshuka kukueleza hivi.
Lakini naweza kuta nimekaa. Nimekaa. Kwa nini? Nangojea Macharia akomae. Macharia. Komaa. Haleluya. Amen. Safari ziko. Lakini si unachelewa? Eh? Eh? Haleluya. Amen. Kuleta nyundo moja na kuuza nyundo 10 siku moja. Si ndio? We tarimbo moja niko nayo, kuna ingine iko hapa. Sawa sawa. Lakini nasema hivi, tarimbo moja ifungue tarimbo nyingi. Ama?
Yes.
Yes, ifungue tarimbo nyingi. Uko wapi? Nyundo moja ifungue hizo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko pamoja? Iko mama alipika tumandazi hapa, tuvitu akaleta hapa, akaniambia nimekuja kukuletea mchungaji hizi tuvitu. Tuvitu inakaa tumandazi lakini tudogo sana. Si kama hiyo. Akaniambia sasa nimekuja wewe nimekuletea ukule hii. Ukikula hii kazi yangu ishikane. Nikamwambia sitakula, lakini hiyo hatua ya imani umechukua. Eh? Leta niibariki tu urudi nayo, lakini nimeona umechukua hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Yes. Sikukula lakini si haraka hivyo. Mimi nataka karibu.